Kisiasa sasa na viongozi wa serikali wanawasihi wenyeji wa mlimani kusita kuwazomea viongozi na haswa Rais William Ruto anapozuru eneo hilo baada ya wakazi hao kumzomea waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi wiki jana. Mwishoni mwa mwaka jana, wakazi pia walimzomea Rais Ruto alipokuwa akitoa hotuba yake katika ibada ya kumtwaza askofu mpya wa Embu. Katibu wa afya ya umma Mary Muthoni ametaja kuwa ni ukosefu wa heshima kwa wenyeji wa eneo hilo kuwazomea viongozi waliowachagua. Naibu Spika wa Embu Ibrahim Swale amesema kuwa Embu imekuwa kikao cha siasa mbaya, akiwataka wakazi kukomesha siasa na kuipa muda serikali kuwafanyia kazi.
Mimi nimeangalia Embu in the last few days, nikasikia niko na huzuni sana. Rais wa Jamhuri ya Kenya anakuja hapa, tunamshautia. Heshima sio utumwa. Hata kama umpendi sura ama kama usikizi venye anasema, nyamaza.
Embu Town ndio imekuwa junk ya wanasiasa. Kila mtu akitoka kule anakuja kwa hii town, na sasa nitaanza kuwasimamisha. Nimenyamaza sana, naona mmenizoea. Wameanza kunifanya nini? We are going to stop this nonsense.
Nataka kushukuru sana na tunataka kuomba watu wetu tusikize viongozi, kwa sababu sio wakati wa uchaguzi. Wakati wa uchaguzi ukifika, utafanya kulingana na vile Mungu atakuelekeza. Lakini viongozi wetu wakisimama, tuwasikize, tuwapatie nafasi, alafu wewe utaamua wewe mwenyewe. Ninataka kuomba watu wetu watulie, tufanyiwe maendeleo, maanake hatujafikisha miaka 5.